Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, basi leo tunazungumza tena. Siku za nyuma hapa tulizungumza kwamba haya maneno anayoyazungumza Sheikh Khalifa tutayajibu hatua kwa hatua, tutawajibu hatua kwa hatua, na leo tunaanza kwa hatua ya kwanza, Na katika hii hatua ya kwanza Sheikh Khalifa amesema kuna maneno ameyasema. Maneno aliyosema mengine ni kweli, lakini maneno mengine aliyosema ni ya uongo. Na katika makosa makubwa kusema uongo ni katika makosa makubwa, kusema uongo ni katika makosa makubwa. Na dunia hii imeharibika sana na watu wamepata matatizo mengi kwa sababu watu wanasema uongo, ule ukweli wanaacha, wanasema uongo. Basi tunasema Bilal Online TV inataka watu waelewe kwamba uongo, kusema uongo ni makosa makubwa. Nakiri kwamba jambo moja Sheikh Khalifa amelisema kweli, amesema kweli kabisa. Mimi baada ya kupelekwa Central Police hapo Dar es Salaam, alipita mtu nikiwa mule ndani ya seli. Alipopita mtu nikamuuliza, bwana we, unaujua msikiti wa Mtoro? Akasema naujua. Nikamwambia basi nenda pale katika msikiti wa Mtoro kaulizie watu wawili, kaulizie Shekhe nani huyu, Shekhe Kasim bin Juma, na vile vile ulizia Shekhe Khalifa Khamisi. Yoyote katika hawa atakayepatikana ajulishwe kwamba mimi niko hapa ndani ya sel Central Police Dar es Salaam, aje kuniona na haja na mazungumzo na mmoja katika hao. Kweli baada ya sala ya Ijumaa, ilikuwa siku ya Ijumaa, baada ya sala ya Ijumaa akaja Sheikh Khalifa. Hapa nasema kasema kweli. Baada ya kuja Sheikh Khalifa nikaonana naye, nikamueleza kwamba bwana, mimi sasa Zanzibar nimeshatolewa, kwa hivyo napelekwa Tabora. Tumefahamiana. Kwa hivyo nilichotaka muelewe wenzangu wa Dar es Salaam kwamba mimi sasa Zanzibar siko tena, na hii ni safari napelekwa wapi? Napelekwa Tabora. Hapa nikamueleza hivyo, na yeye akataka kujua shida zangu ni nini. Nikamwambia shida yangu sina shida yote, kwa sababu mimi sijafika Tabora. Basi akaagizia kijana aliyokuja naye au mtu aliyokuja naye akanunue mikate na maandazi na akanipa na pesa kiasi fulani. Na hizi alimwambia yule bwana kwamba hizi pesa tunampa mlinzi alikuwa amefuatana na mimi, hizi tu pesa tunampa, akitokewa na haja basi atumie. Hili ni jambo alilifanya kwa ukweli, na hili namshukuru, na hili siwezi kusema kwamba hakuna wema aliofanya, hakuna wema aliofanya. Itakuwa nafanya moja katika makosa makubwa, madhambi makubwa, ishraki billahi, katla nafsi, na vile vile wa kauli zuri, maneno ya uongo. Kwa hivyo hapa amesema kweli, lakini yeye sijui kwamba amesahau au vipi. Baada ya tendo hilo mimi sikupata tena msaada katika kiuendeshaji wa haya mambo, kiuendeshaji wa hili jambo sikupata tena msaada wake. Sasa baada ya kwamba yametokea hayo na mimi ndio nimo ndani ya matatizo, ndani ya matatizo, kabla haijafika hatua hii, niko Zanzibar nazungumza hili, lakini sasa narudi Zanzibar kabla sijasafirishwa Zanzibar. Haya ni baada ya kusafirishwa, lakini kabla sijasafirishwa Zanzibar, mtu wa kwanza aliyekuja kuonana na Dr. Salmini alikuwa Sheikh Kasim bin Juma. Baada ya kupata habari kwamba huyu bwana huyu Ustazi Kurwa yumo ndani ya mashaka makubwa, na mashaka haya anayofanya ni Dr. Salmini, akatoka Dar es Salaam akaja Zanzibar. Alipofika Zanzibar akaonana na Dr. Salmini, akamwambia, bwana wewe hujui kwamba huyu ni ndugu yetu, ni mwenzetu, mbona unamfanyia mambo mazito? Tunapata habari kwamba wewe unamfanyia mambo mazito, inakuwaje? Dr. Salmini akasema huyu mtu bwana hashughuliki na dini, huyu anashughulika na kupinga serikali yangu, ananipinga mimi, kwa hivyo mimi siwezi kukubali. Huwezi kukubali eh. Lakini mbona tunachokisikia Dar es Salaam, wewe mwenyewe hapa unakisikia kwamba hapa mtoto mmoja wa Kizanzibari amefika hatua ya kuingiliwa na mbwa, kaingiliwa na mbwa Zanzibari, anaikaa sehemu ya Miembeni.
Kaingilia na mbwa, na haya ndo anayozungumza, na haya ndio yanamfanya katika yanamfanya Sheikh Kurwa apige kelele aibu kama hizi. Salmini ndugu yangu, wewe unafikia unawaruhusu watalii wanaingia mpaka wanawazinisha mbwa watoto wetu. Halafu tunasikia baada ya kuja hizi habari kwako wewe tayari na picha ukaoneshwa, ulichokufanya wewe ni yule mtaliana kumwambia waondoke wataliana wawili waende kwao. Sasa hili kinyume, na ndio anachopigia kelele Sheikh Kurwa katika mambo anayopigia kelele. Salmini, Dr. Salmini hakuelewana tena na Sheikh Kasim bin Juma. Sasa ikawa wanavutana na Sheikh Kasim bin Juma akishapandisha mori wake haogopi, yeye anasema tu vile anavyoona hii haki ndo anasema. Baada ya kupambana na Sheikh Kasim bin Juma akaona kwamba sasa huyu bana imekuwa tabu, akamwambia hivi, ikiwa wewe Sheikh Kurwa anakupa tabu, basi kamtoe, nipe mimi niondoke naye Dar es Salaam. Nitaondoka naye Dar es Salaam. Na hapa Zanzibar atakuwa haji. Si anakupa tabu, atakuwa haji. Salmini akakataa. Na Salmini urafiki wake yeye na Sheikh Kasim bin Juma, yani ilifikia hatua siku yoyote Salmini anapokwenda Dar es Salaam, sala ya Ijumaa lazima asalie Mtoro, lazima. Na lazima apewe heshima pale Mtoro. Kwa hivyo kuanzia wakati huo ule urafiki wa Kasim bin Juma, Sheikh Kasim bin Juma, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, urafiki yeye na Salmini ukawa umekatika. Na alivyorudi Dar es Salaam akasema maneno yafuatayo: huyu Salmini ni mtu kumbe mbaya na hana Uislamu wowote. Na alizungumza haya siku ya Ijumaa, hana Uislamu wowote, na yeye amemtia ndani ya matatizo Sheikh Kurwa kwa sababu ya kweli, kwa sababu ya kweli, si kwa sababu aiti nyingine. Kwa sababu Zanzibar kama hamjui, kuna kijana mmoja wa kike tayari ameshaziniwa na mbwa na pesa na zile nini wasema picha zipo picha za kuonesha kijana wa Zanzibar wa kike anaziniwa na mbwa. Sasa haya ndiyo alikuwa akiyazungumza, lakini Salmini hataki kuyaona kwamba haya ni ya msingi, na bado anamshambulia Sheikh Kurwa kwamba eti yeye anavyozungumza sio sawa. Sasa ukawa pale urafiki wa Dr. Salmini na Sheikh Kasim bin Juma umemalizika. Khalifa Khamis alipoona kwamba urafiki huu umemalizika, yeye sasa ndio akachukua hiyo fursa. Ndio akamwambia bwana mmoja alikuwa wakati ule, sasa ameshafariki, Allah amuondoshee adhabu za kaburi, tumefahamiana. Akamwambia kwamba wewe bwana unaweza kuniunganisha mimi, nitamsaidia kuhusu swala hili. Kasim Juma na Mweza na hao watu wa kamati, nini na wamudu. Kwa hivyo utanifikisha. Bwana Simba ambaye ni kiongozi, tumefahamiana, wa chama na serikali katika wakati ule, ndio alipomchukua Khalifa, tumefahamiana, kwenda moja kwa moja mpaka kwa Salmini ili aoneshe kwamba yeye atamsaidia Dr. Salmini, na itafika hatua awe anakuja pale msikitini na kama ilivyokuwa mwanzo. Jambo hili ndilo lililomfanya Salmini Amri na Khalifa washikamane. Na Khalifa alikwenda kwa jambo hili, alijua nikimwambia hivi Salmini kwa sababu ana nini na mambo yangu mengine nitamwambia. Tumefahamiana. Na Sheikh Khalifa hata hivi sasa anamtangaza, hataki kuungana, hakubaliani kabisa na Mama Samia. Ni kwa sababu Mama Samia hajatoa hela. Wallahi kama Mama Samia atatoa hela kumpa Sheikh Khalifa atabadilika sasa hivi. Sasa hivi atabadilika. Anamuonea uchungu, anamshambulia, anasaidiana na watu wako kinyume na yeye Mama Samia, kwa sababu Mama Samia hajatoa hela. Tumefahamiana. Sasa ikabidi sasa hapo yamalizike mambo. Yakamalizika bana, yakamalizika. Na ikabidi sasa yeye Sheikh Khalifa awe ni channel kurudi Dar es Salaam tena. Tizama basi, aliporudi Dar es Salaam sasa akawa yeye ndio anaishauri ile kamati ya Mtoro kwamba bana, kwa kusema kweli Sheikh Kurwa bana ndio alifanya makosa na hivi na hivi, lakini Sheikh Kasim mkali sana, sijui ndio anatumia hivyo. Wakati ameshasikia kwamba Zanzibar mwanamke wa Kizanzibari ameziniwa na mbwa, Wataliana wamemzinisha mbwa mwanamke wa Kizanzibari, na hili Sheikh Kurwa analipigia kelele na yeye anajua, lakini alitoka kwa sababu ya kwenda kupata mahusiano mazuri, apate fulusi, apate pesa kwa Salmini. Hivi ndio ilivyokuwa. Kwa Kwa hivyo hii ndio hali ya nani? Hii ndio hali ya Khalifa Hamisi. Lakini aliyoyasema yote, na nataka muelewe namna gani mimi nimepata nusura ya kutoka Zanzibar kupelekwa wapi? Kupelekwa Tabora. Nataka sio hivyo alivyozungumza yeye. Sababu na ilitokea nini mpaka mimi kupelekwa Tabora? Baada ya haya mambo kuwa makubwa, kuna wazazi wazee wawili. Kuna wazee wawili. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sheha na kuna mzee mwingine anaitwa Mzee Selemani. Huyu Mzee Sheha na Mzee Selemani hawa ni wazee, ni jamaa, ni wazee wa mama wa mama Siti Mwinyi. Mzee Sheha na Mzee Selemani hawa ni wazee wa mama Siti Mwinyi. Na nakuelezeni vipi ilipatikana hiyo nusura, muelewe vizuri. Mzee Selemani na Mzee Sheha ni wazee wa mama Siti Mwinyi. Tunafahamu? Na hawa ndio walioniozesha mimi mtoto wao, mjukuu wao. Tumefahamiana? Kwa hivyo mimi nimeoa na nilikuwa wakati huo tayari nishapata watoto wengi tu wanahusiana ndani ya ukoo wa mama Siti Mwinyi. Na walioniozesha mimi huyu mtoto ambaye mama Siti Mwinyi ni katika watoto wake hawa kina Sabu. Walioniozesha ni Mzee Selemani na mzee na huyu mwenzake anajulikana kwa Mzee Sheha. Hawa ndio wameniozesha. Kwa hivyo mimi nimezaa ndani ya familia ya Siti Mwinyi, nimezaa na watoto. Na katika watoto nilionao mmoja anaitwa Siti, mtoto wangu wa pili. Sasa hawa walivyoona mambo anayonifanyia mimi Salmini ni mabaya, hawa ndio walikwenda Dar es Salaam. Walipofika Dar es Salaam wakaenda wakaonana na Mzee Al Hassan Mwinyi. Wakamwambia, bwana, mbona mtoto wetu anafanyiwa mambo mabaya? Na mabaya yenyewe nani Khalifa anasema hawezi kutaja manake hivi, hamna la wewe taja tu. Kule la haki walau kana mura, sema madhari ni haki, sema tu. Mbona mimi nasema? Wakati huo Salmini alishatoa amri, mimi nikachukuliwa nikatiwa ndani ya Parandinga, gari la polisi, nikapelekwa moja kwa moja, nikapelekwa mpaka mahakamani, nikapelekwa nikiwa uchi. Huyu anasema kwamba Khalifa anasema hatuwezi tukasema manake ndio hawezi kusema kwa sababu akisema atamfedhehesha ndugu yake, rafiki yake ambaye yeye anachukua pesa kwake. Ndio maana sio kwa sababu yete sijui kuna uongo mtupu, uongo mtupu. Baada ya mimi kuchukuliwa nikapelekwa mahakamani uchi. Nilipofika ndani ya Parandinga, linafunguliwa Parandinga, nipandishwe. Na wakati huo tayari mkifuatia magazeti ya Uhuru yalishasema kwamba Sheikh Kurwa kumbe ni mwenda azimu kichaa na wazimu. Na wazimu. Ndio hiyo walitangaza hivyo. Sasa baada ya kufika pale, parapanda lile la gari linataka likafunguliwa, watoke wafungwa na mimi nitoke hivyo hivyo uchi bila nguo. We Salmini, we Khalifa Hamisi unasema huwezi kusema sijui hivi. Uongo mtupu. Haya ndio mambo huwezi kusema wewe. Sema hata kama zaidi ya haya, sema tu na kuruhusu mimi, wala sioni kwamba umenivunjia heshima yangu. Unasema kweli, sema. Wakati nataka kupandishwa, kushushwa ndani ya gari sasa, akaja mwanamke mmoja askari, na huyu mwanamke alikuwa Mkristo. Wallahi wabillahi watallahi, mwanamke alikuwa wa Kikristo. Baada ya kufunguliwa lile, katizama ndani ya gari, akaniona mimi niko mule ndani ya gari nikiwa uchi, sina nguo. Akauliza, huyu nani aliyokuwa hivi kaka hana nguo? Wale maskari wakamwambia, huyu Sheikh Kurwa. Ndio mnafanya hivyo je? Mnamleta Sheikh Kurwa hapa akiwa hana nguo? Subirini. Akapanda juu mahakama kuu kule. Alipokwenda kule akaenda kaonana na jaji. Akamwambia, bwana, watu wa mahakama wa polisi wamemleta Sheikh Kurwa akiwa uchi, uchi kabisa. Mwanamke wa Kikristo, Mzanzibari Mkristo. Tizama waliofanya Waislamu na tizama Mkristo anafanya. Leo huyo asema eti mimi nawachukia Wakristo. Naweza kuwachukia Wakristo? Hili pia nilisahau. Waislamu wote hawakunisaidia, lakini Mkristo kanisaidia. Nilisahau na hili. Basi yule jaji akamwambia yule mwanamke, nenda kawaambie Kama watamshusha Sheikh Kurwa akiwa uchi namna hiyo walivyomleta, wa kwanza tutawapandisha mahakamani wao na tutawahukumu leo hii hii. Alipokuja alipoambia wale sasa ikabidi wawashushe wengine, mimi wanirudishe seli, wanirudishe kule walikonitoa. Tumefahamiana. Habari hizi ndizo zilizokuja zikawaudhi Mzee Sheha na Mzee Selemani, zikawaudhi. Waliposikia mambo haya ndio wakaenda Dar es Salaam wakaonana na Mwinyi, Mzee Mwinyi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Mzee Mwinyi alipochunguza akaona kaambiwa hivi, alishaambiwa kwamba huyu mtu anafanya mambo ya siasa. Mzee Sheha ambaye ni wazee wa Bisiti Mwinyi, wazazi wake hawa wakasema hapana, hapana, kijana huyu wetu hafanyi mambo hayo bana, wala hazungumzi siasa. Mzee Ali Hassan Mwinyi hapo ndio aliposema basi nawaambia ninyi nitalishughulikia jambo hili. Kwa hivyo Mzee Ali Hassan Mwinyi ndio akaanza, kwa sababu yule nani Kasim bin Juma si alimwambia nipe hao niondoke naye. Sasa sijui mpaka leo sikujua kwamba huu mpango huu kwamba nipe niondoke naye Dar es Salaam ilikuwa kati ya Kasim Juma na Sheikh na Sheikh Kasim bin Juma au vipi? Lakini uliposhindikana huu, akaingia mwenyewe mzee wa Rusa akaingia ndio akasema kwamba basi sasa hili jambo nitalishughulikia mimi. Kulishughulikia kwake ndio yeye akafanya mpango sasa kwamba sasa huyu bwana mimi najua kwamba huyu Kurwa asili yake ni wapi, ni Tabora. Kwa hivyo basi nitalimaliza mie hili jambo. Ndio ikawa sasa yeye akatoa amri kwa Salmini, akaambia basi bwana huyo bwana, hebu fanya mpango mlete mpaka Dar es Salaam. Akifika Dar es Salaam mimi nitatengeneza warranty ya kwenda zake Tabora, na kule Tabora najua nitamkabidhi kwa kina nani, nitamkabidhi kwa kina nani. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Khalifa unasema kwamba wewe ulisaidia, sijui nilizungumza naye akanambia kwamba eti kama ingekuwa wewe ungefanya, na wewe ulikuwa unajua. Katika mambo yaliyoniudhi mimi Zanzibar ni kuona mwanamke wa Kizanzibari, mwanamke wa Zanzibari wataliana wanamzinisha na mbwa. Tena salama ilikuwa na huyu mtoto alioziniwa na mbwa hakuwa Muislamu, hakuwa Muislamu, alikuwa mtoto wa Kikristo, mtoto wa Kikristo. Miembeni ndio anakokaa. Sasa unasemaje? Kwa hivyo Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, yeye ndio akafanya sasa taratibu hizi. Nikapelekwa Tabora. Baada ya kufika Tabora nikakabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Tabora, nipatiwe mahali pa kukaa na kila kitu. Na yeye ndio aliyeamrisha, sio Salmini, sio Salmini. Salmini ni mtu katili sana, katili sana, hawezi kutoa pesa eti mimi nisaidiwe mimi. Na mimi nilikuwa najua yule mkuu wa usalama ambaye alinikamata mimi Tabora na kunitafutia mahali pa kukaa, aliniambia kwamba usiwe na wasiwasi, Mzee Ali Hassan Mwinyi atakutengenezea kila kitu na utakuwa huna tabu. Kwa hivyo ndivyo ilivyopatikana hivyo fursa sasa. Fursa sasa mimi nikapatiwa, na pesa zilikuwa zinakuja kila mwezi, nalipa, nikae ndani ya Tabora na nikakaa kwa salama, sikuwa na matatizo. Lakini pesa hizi zilikuwa zimetoka katika dhamana ya Sheikh Ali Hassan Mwinyi, sio Salmini. Wewe unasema eti Salmini akawa anapeleka pesa na kueleza pesa alizotaka kutoa Salmini. Uelewe, Salmini alimtuma Sheikh Nuruddin bin Hussein. Salmini alimtuma Sheikh Nuruddin bin Hussein wakati shura ya maimamu inafunguliwa. Sheikh Mbukuzi ndio alikuwa mwenyekiti kama sijakosea, na Lamudi alikuwa yeye ndio katibu mkuu wa shura ya maimamu, na mlezi wa shura ya maimamu alikuwa Sheikh Nuruddin Hussein. Na kueleza pesa alizotaka kutoa nani? Alizotaka kutoa Salmini. Walipokuja hapa kufungua tawi mashekhe hawa watatu, Sheikh Nuruddin bin Hussein na mwenzake Sheikh Mbukuzi na mwenzake Sheikh Lamudi, walikuja hapa na tukawapokea. Baada ya kuwapokea, tumekaa ndani ya chumba, mimi, Sheikh Lamudi na Mbukuzi.
Sheikh Nurdin akanambia hivi, akanambia hizi ndio pesa alizotaka kutoa nani Salmini hizi. Na wewe unajua, na nilikuambia unajua. Na siku niliokueleza habari hizi wewe ulifurahi kwa maamuzi niliyochukua mimi. Tuko ndani ya chumba bwana Tabora hapa. Sheikh Nurdin bin Hussein akanambia hivi, Sheikh Kurwa, nina salamu zako kutoka Zanzibar. Nikamwambia salamu zangu kwa nani? Akasema kwa Dr. Salmini. Dr. Salmini ameniambia hivi nikueleze, na hiyo dhamana ya hayo yote nachukua mimi. Haya dhamana ya aliyoyasema Dr. Salmini nachukua mimi, na wewe unanijua mimi. Haya bwana, kasemaje? Anasema atakununulia nyumba Dar es Salaam, atakununulia nyumba Zanzibar, atakupa na pesa za kutosha, na vile vile atakununulia na gari. Hii ndio pesa aliyotoa Salmini, lakini kwa masharti wewe utangaze kama ndani ya redio au popote, hata ukinitangazia mimi tu hapo, tumefahamiana, utangaze kwamba yale uliyofanya Zanzibar kwa kweli ulikuwa umekosea, kwa hivyo unamuomba radhi Dr. Salmini. Wewe ukishasema hivyo, hata sasa hivi ukilikubali hilo, hapana shaka yoyote, hapana shaka yoyote, utapata gari, utapata nyumba, utapata pesa za kutosha, mambo mani yote haya utapata. Unasemaje Sheikh Kurwa? Nikamwambia siwezi. Mie hilo Sheikh siwezi, na kuomba sana Sheikh Nurdin na kuheshimu, lakini unisamehe hilo, mie siliwezi. Kwa nini huwezi? Nikamwambia ikiwa mimi leo nitakiri kwamba kweli mimi nilipofanya makosa na namuomba Dr. Salmin anisamehe, itakuwa yale maneno niliyokuwa kieleza mimi ya dini na zile aya nilizokuwa nikizitumia, itakuwa mimi nimeshazisaliti. Wallahi kama wangekuwa wewe Sheikh wewe nani Khalifa Khamisi, wallahi wangechukua pesa, wallahi wabillahi watallahi wangechukua pesa wewe, wangechukua, usingesema maneno haya niliyosema mimi. Nilivyowatizama Sheikh Mbukuzi na Al-Amudi, hawa ndio walikuwa viongozi wa kwanza wa shura ama imamu shura. Basi wameinama chini wote. Nikamwambia basi nani Sheikh Nurdin akanibembeleza alivyonibembeleza, na akanambia dhamana ya hivi vitu vyote ulivyoambiwa na Salmini zote nadhamini mimi. Kwa nini bwana wewe sikukiri tu? Nikamwambia sikiri. Kwa hapa Sheikh Nurdin, we naambia unavyotaka, na kuheshimu sana na kupenda sana shekhe wangu, na sipendi kukuudhi, lakini kwa hili silifanyi. Hizi ndio pesa alizotaka kutoa Salmini kunipa mimi. Kwa hivyo tunasema Sheikh Khalifa haukusema kweli. Na kama nilivyosema mwanzo, tutachambua ile hotuba yako hatua kwa hatua, kidogo kidogo, mpaka itafikia mwisho. Lakini haya ndiyo yaliyotokea. Na wewe unasema oh, sijui mimi naona tukizungumza hapa itakuwa tumetoa aibu, tumetoa siri sijui za serikali, sijui na nini. Huyo Salmini wenyewe mtu wa serikali sasa? Yumo ndani ya serikali? Hayumo ndani ya serikali. Tangu kafanya mambo haya mpaka sasa zaidi ya miaka 15, zaidi ya miaka 30 ishapita, miaka 30 ishapita. Hata hizo sheria za kimataifa yasema kuna muda bwana kuweka kwamba hii ni siri. Wewe hujui, unajua. Sasa nakuruhusu bwana, kama kuna aibu yoyote ya kwangu mimi, wewe unaijua, itangaze. Itangaze. Nakuruhusu kabisa, tangaza, wala mimi sina matatizo. Lakini umesema uongo. Na huyu Sheikh Simba, huyu kiongozi Khalifa kaka. Ndugu yangu Khalifa, wewe huyu kiongozi huyu Simba ambaye unatoka unawaambia watu katika klipu yako, nilitoka hapa, nilitoka na Mheshimiwa Simba mpaka kwa Dr. Salmini na nini na nini. Huyu Simba wewe ulihitilafiana naye ugomvi mkubwa, na nina wasiwasi hata katika kifo chake wewe hukufika kwenye maiti yako kumzika. Ulihitilafiana naye. Ulihitilafiana naye tena hitilafu kubwa, mkawa hata maji hamuombani wewe kwa matatizo ulionayo. Hata huyo Yahya Hussein Yahya Hussein uligombana naye vile vile, mkawa mnatupiana maneno ndani ya magazeti baina yako wewe na yeye. Kwa kuwa yeye ni mtu mwenye busara, baadaye akatangaza kwamba basi bwana, tatizo letu mimi na wewe Khalifa limemalizika. Hii ndio hali yako wewe Khalifa. Wewe unakaa mahali kwa mapato, kwa sababu ya mapato. Ikishakuwa wewe hupati chochote, huyo mtu hukai naye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.